Wakiongea na EATV wakati wakiwa katika mazoezi uwanja wa Zimamoto uliopo manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mabondia hao wamesema wana uwezo mkubwa wa kupigana lakini wanakosa kuungwa mkono na wadau wa ngumi, hivyo wamewaomba wadau kuandalia mapambano na sio kuangalia mabondia wa mikoa mikubwa na kuisahau mikoa mingine ambayo ina vipaji vikubwa vya mchezo huo ambavyo navyo vina uwezo wa kuwakilisha nchi vizuri.
Mchezo wa ngumi katika mkoa wa Ruvuma umelala sana. Kwa hiyo naomba tu kwamba wadau waweze kusapoti ngumi, sawa. Sio kama ngumi zote wanapigwa tu Dodoma, Dar es Salaam, aweze kwa kina Mwakinyo, hapana. Na mkoa wa Ruvuma nao tunaweza. Tukiamua jambo letu kwa tunaweza. Ndio maana mabondia wengi wa mkoa wa Ruvuma nao, sawa, nao tunajitahidi. Tukaenda Iringa tukachukua medali.
Kikubwa ambacho tunaomba waandaaji au mapromoters waweze kuleta wapambanaji katika mkoa wetu, sababu tunao wapiganaji wenye skills za kutosha, wenye uwezo wa kutosha kupambana. Kwa hiyo tunaomba mapambano yasiishie mikoa mikubwa tu, mikoa kama ya Dar es Salaam, sijui Morogoro, waje na huku waone watu wanafanya nini, sababu uwezo tunao, kila kitu kipo.
Katika hatua nyingine, mabondia hao wameomba msaada wa kuletewa vifaa vya mazoezi kwa kuwa vifaa wanavyotumia sasa havina ubora ambao unashauriwa na wataalamu wa mchezo huo.
Katika mazoezi yetu sisi tuna changamoto kuhusu vifaa kwa kweli tuna upungufu navyo. Kwa hiyo tulipenda sana kuwaomba viongozi na ambao wanatudhamini michezo, basi naomba wao wanatusaidia sana kuhusu michezo yetu ili kusudi tupate vyombo vya kuchezea vya kufanya mazoezi.
Kutoka manispaa ya Songea, Newton Ndenda, EATV.